Yanga wanajiandaa maisha bila Pacome. Yanga wanajiandaa maisha bila Pacome. Engineer Hersi ni brain ya mpira. Kwa watu ambao hawamjui Kidinho wakimfuatilia,
Romali Kidinho.
ndio nakwambia, watu ambao hawamjui wakimfuatilia watakuja kukaa chini na kumshukuru sana Engineer Hersi kwa nini yuko Yanga. Engineer ameshaona kabisa maisha ya Pacome na Yanga yanakwenda ukingoni. Kwa sababu gani? Biashara lazima ifanyike kama ambavyo ifanyika kwa Aziz Ki. Anakuja nani kuja kuibeba hii namba 10? Kidinho.
Dinho. Romali Kidinho.
Roman Kidinho ni namba 10 bora ASEC Mimosas. Na engineer ni kama ana mkataba na ASEC Mimosas. Kila akienda pale anachomoa tu dhahabu anaondoka nayo. Hapo anakuja kuiuza Jangwani, maisha mengine yanaendelea. Amini maneno yangu. Yanga wakifanikiwa kumpata Omar Kidinho, hawa mabeki wenu hawa wavunja kuni hawa watakuwa na kazi ya ziada.
Sasa unadhani kwamba ni vizuri Yanga kumwachia Pacome?
Sasa ni timu kubwa inajiandaa, chochote kinaweza kikatokea. Mchezaji ni mfanyabiashara, muda wowote wakati wowote anauzwa na kununuliwa. Kwa hiyo wakati unajaribu kumretain abaki, lazima uweke mbadala wake. Engineer hataki kufanya kosa kama alilofanya kwa Mayele, unamwachia Mayele wakati hauna striker mwingine. Hataki kufanya hilo kosa. Na hata alirudia tena kwa sababu ana akili ya mpira.
Kwa hiyo ni bonge la mchezaji Dinho.
Kaka, nakwambia hivi, na ninakuhakikishia hataondoka mapema Pacome, ila Kidinho atakuwepo. Wakifanikiwa kumpata. Wakifanikiwa kumpata. Akaja akaingia na Yanga, akaklik kwenye mfumo wa Yanga. Kuna Ekua, kuna Dumbia, kuna Kouma, kuna Kante. Katika hao wachezaji wawili hao, wanne hao, lazima wawili wavue nguo waondoke. Yes.
Au hii inatokana na ukaribu uliopo baina ya msimamizi wa huyo mchezaji, nadhani ni Zabron.
Zabron Zambo amesema, ilikuwa kwenye mechi ya KMC, kwenye uwanja wa KMC, wakati anazungumza Zambo akiwa anahojiwa na mtangazaji kutoka media moja ya michezo, akasema kuna biashara kadhaa anakwenda kuzifanya na Yanga Disemba hii, na ndio maana yuko Tanzania. Yanga huwa waongojee Januari ifike ndo aanze mambo.
Na huyo Dinho ndio anasimamiwa na yeye.
Zabron anamsimamia na tayari wameshamalizana. Na kama una kumbukumbu vizuri, wakati Yanga wanatoka Uarabuni kuja Tanzania, kuna mchezaji mmoja walimfunika funika na makoti. Kumbukumbu hiyo. Na kumbukumbu hiyo.
Yule nani yule?
Tulia hapo hapo. Sio na wasiwasi. Waswahili wanakuambia kunywa mtori taratibu, nyama utakutana nazo chini.
Kwa hiyo Yanga wamejipanga kwa hili.
Sio Yanga tu, uongozi wao thabiti chini ya dereva Engineer Hersi Said ndio unafanya yote wanayofanya. Amini maneno yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Eh?
Kila kitu kitakuwa sawa na Simba atateseka sana asipokuwa makini.
Atateseka kwa lipi?
Majibu back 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 to back mara 10 na anataka kumfunga Simba mara 10. Tupo hapa. Na nakwambia kitu kimoja, Simba itakosa wachezaji wengi wazuri misimu hii inayokuja hapa mbele kwa sababu taisekeseke inaendelea hapa. Na ndakupa za ndani. Kibisawala Mpanzu ni Jangwani Januari hii. Gari yangu iko pale nje T222 T222 DFF, muje muichome moto.
Unasemaje?
Mpanzu Kibisawala Jangwani Januari hii.
Si ana mkataba na Simba.
Na kaka, nisikilize mimi naye kwambia, Kibisawala Mpanzu Januari hii yuko Jangwani.
Ana mkataba lakini
Huo mkataba ushakuona?
siku moja
Mkataba wake ushakuona?
Na Mpanzu anasema mbona kiwango kimeshuka?
Dube hakuwa na mkataba
haikuwa nao.
na Faisali, Israel Mwenda.
Haikuwa nao. Sikanunuliwa. Lakini sasa hizi Simba na Yanga mara nyingi kuuza wachezaji ni shida.
Sasa mimi ndo ninachokwambia hivi, Januari hii Kibisawala yuko kijani na njano.
Mpanzu.
Yanga walianza na Chama kimzaamzaa hivi, wakamtamani tamani wakamtamani tamani misimu kadhaa, wakapita naye. Wakaja wakashabalala, wakamtamani tamani wakamtamani tamani, wakapita naye, sio? Mwenda wakapita naye, sio? Sasa hivi amekuja nani?
Dube wakapita naye, sio? Sasa hivi wanapiga makelele wanamtaka Mpanzu. Amini maneno yangu.
Chikola wakapita naye.
Achikola walipita naye kama kipanga tu.
Kwa sasa Mpanzu Atavaa kijani na njano.
Niko hapa. Kijani na njano.
Kweli?
Mbavu Mpanzu, mbavu Maxi Mpia Nzengeli. 10 Pacome Peodoh Zouzoua. Kuna kiungo namba 6 anakuja huyo. Pale juu Dube kuna striker anakuja kutoka Angola huyo. Huku ukuta huku watapambana vizuri. Mbavu ya kushoto anakula Yao Kouassi Attohoula, benchi yuko nani?
Kwa Simba Simba wana tahadhari.
Israel Mwenda. Hussein Shabalala anakula mbavu ya huku. Alafu sabu yuko nani? Shedrack Boka Isaka Isaka. Katikati pale kuna Dickson Job, kuna Baka.
Yanga hiyo.
Nakwambia hivi. Alafu sasa Soa alivyokuwa mtu wa hovyo, akijua kabisa kwamba kuna dabi inakuja, anatakiwa kupigwa faini ya mechi 3 ya dabi ikiwemo ndani, mechi 5 dabi ikiwemo ndani, kwa kumpiga kiwiko Idi Mao. Na hii nawaambia kabisa bodi ya ligi, wakipepesa macho hapo, wakipepesa macho hapo, wakipepesa macho hapo, wanakwenda kuharibu mpira wa Tanzania. Bodi ya ligi na wanaosimamia mchezo wakipepesa macho kumlima mechi 5 Soa. Soa anatakiwa akae nje mechi 5 na adhabu ya kutosha. Ule ni uhuni aliofanya Soa. Kashindwa kucheza mpira, katoka ukamtia kiwikuwiku.
Yanga wanatafuta nini kwenye usajili wote huu?
Yanga wanataka Yanga alisema anataka kumfunga Simba mara 10 back to back, achukue ubingwa mara 10 back to back. Amini maneno yangu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.